Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Mfahamu Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania anayedhaniwa kuwa ni yule Yoshua kwenye Biblia aliyerithi jukumu la Musa kuwavusha wana wa Israel hadi nchi ya ahadi. Mwandishi wa makala hii ni Omar Zongo. Kwa sasa rais wa Tanzania ni Samia Suluhu Hassan, aliyehudumu kama makamu wa rais katika zile siku za uongozi wa Magufuli. Mwanga wa milele ulipomwangazia Rais Magufuli, katiba ikaelekeza kuwa mrithi wa kiti cha urais sasa ni Samia Suluhu Hassan. Pongezi mbalimbali kutoka kote duniani zikatoka, TV na radio zikatangaza, wanawake kutoka pande zote wakapongeza, makamu wa rais wa Marekani akapongeza zaidi uteuzi huo wa Samia Suluhu Hassan. Watu wakahoji kwa nini hakutoa pole ya msiba, badala yake amepongeza uteuzi wa Rais Samia Suluhu Hassan, swali ambalo jibu lake linahitaji makala yake na sio hii ya leo. Mitandaoni kila mmoja akaelezea namna alivyopokea Tanzania kwa mara ya kwanza kupokelewa kijiti na mwanamke shujaa, mstaarabu na mnyenyekevu. Katika hotuba yake ya kwanza ambayo ilichukua dakika 11 na sekunde zisizopungua 45, hotuba iliyotolewa katikati ya giza kubwa la huzuni lililogubika taifa, huzuni ya kuondokewa na rais jasiri, mzalendo na mchapakazi Dr. John Pombe Magufuli. Katika hotuba hiyo, Mama Samia alielezea namna alivyoguswa na msiba wa mtangulizi wake, lakini pia akatoa mwongozo kwa taifa akiwataka Watanzania waungane na kuitazama mbele yenye umoja na mshikamano, huku akizika tofauti zao. Kazi ya kwanza kama rais baada ya kuapa ilikuwa ni kuhakikisha shughuli za msiba wa Magufuli zinaenda vizuri hadi pale ambapo jemedari huyo atahifadhiwa kwenye nyumba yake ya milele, na zile siku 21 za maombolezo taifa linaendelea kuwa tulivu na la amani. Historia ikaandikwa kwa mwanamke wa kwanza Tanzania kukalia kiti cha urais, lakini pia Afrika Mashariki na Kati, yeye ndiye akawa rais wa kwanza mwanamke. Gazeti moja nchini Kenya ukurasa wa mbele kabisa likaandika, baada ya Pombe sasa ni Suluhu. Suluhu ambaye anashika nafasi baada ya John Pombe kufanya kazi takatifu kwenye ardhi ya Tanzania, kazi iliyogusa maisha ya Watanzania wa hali ya chini, na ndio maana wakawa tayari kukusanyika kwa wingi kumuaga kiongozi huyo. Kabla sijazama zaidi kukwambia ni nani huyu Samia, acha nikukumbushe kwamba bara la Afrika kwa mara ya kwanza kumkaribisha mwanamke aongoze nchi ilikuwa ni mwaka 2006. Mwanamke huyo si mwingine alikuwa ni Ellen Johnson Sirleaf, aliyekuwa rais wa Liberia hadi mwaka 2018, akiongoza kwa awamu mbili mfululizo. Sirleaf aliposhika nafasi hiyo ya kihistoria, Afrika ikaimba wimbo wa wanawake sasa mlango upo wazi, wanawake wanaweza, na kibwagizo cha wimbo huo kikawa ni wanawake simameni imara na muanie fursa. Na wimbo huo kweli ukaleta matokeo, tukashuhudia milango ya wanawake kuongoza nchi ikifunguka zaidi. Tukaiona Malawi ikimpa dhamana Joyce Banda, tukaiona Mauritius ikimpa nafasi Amina Gurib Fakim, lakini wa pili kwa barani Afrika kushika nafasi ya urais baada ya Sirleaf alikuwa ni Sahle-Work Zewde. Sasa ikawa ni kawaida kwa Afrika nchi kuongozwa na mwanamke, lakini kwa Afrika Mashariki na Kati bado haikuwa kawaida mpaka ilipofika tarehe 19 Machi, mwanamke wa Kizanzibari aitwaye Samia Suluhu alipoapishwa kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndege jinsia ya kike wakaimba kwa furaha angani, mbuzi na ng'ombe jinsia ya kike nao wakaweka pati la kusherekea.
Masimba jike katika mbuga za Serengeti na Manyara wakapiga vigelegele, na wanawake wa kibinadamu ndio wakashindwa kuzuia pongezi zao zisitoke zilipo kumfikia Mama Samia. Historia ikaandikwa. Huenda katika nchi zote walizompa nchi aongoze mwanamke hakukuwa na mbwembwe na vituko vingi kama ilivyokuwa kwa Tanzania. Huko mitandaoni watu walitengeneza memes za kutosha. Kuna moja iliandikwa, kwa sasa kuomba na ya kutolea ni kumdhalilisha rais. Nyingine ikasomeka eti wanaume sasa hivi mtuache kwanza, tuko bize kuijenga nchi. Sasa hao wote acha. Kuna mmoja mwenyewe aliamua kuuliza kupitia Twitter, eti jamani, kawaida tumezoea mke wa rais anaitwa First Lady. Haya, mume wa rais wa kike ataitwaje? Mimi nilikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wakipitia majibu ya walimwengu na nikacheka sana na jibu la mtu mmoja aliyejibu kwa upole kabisa, eti ataitwa country boy. Karibuni Bongo wageni, huku ucheshi ni muda wote, hata katika kipindi cha huzuni huwa tunatabasamu. Naipenda sana Tanzania yangu. Anyway, tuyache hayo. Tumfahamu Rais Suluhu ni nani. Unajua kuna shule za msingi zina bahati sana hapa duniani kwa sababu ya watu waliopita kwenye shule hizo na nafasi walizokuja kukalia wakiwa wakubwani. Nina uhakika shule ya msingi uliosomea wewe ndugu yangu hata sasa hivi ishasahau kama iliwahi kusomewa na wewe. Na kuna wengine walimu wao wa shule za msingi wanajuta hata kusomesha kichwa hicho. Mbakaji wewe, mdangaji wewe, kuomba na ya kutolea wewe, mtumia dawa za kulevya wewe, mkabaji wewe, matusi wewe, waume za watu wewe. Yaani kukitokea jambo lisiloeleweka mtaani basi watu wanakutaja wewe. Sasa unadhani shule ya msingi uliosomea watajivunia nini kuhusu wewe? Badilika isee. Kuna walimu huko wanajivunia sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan. Mwalimu aliyemfundisha Samia pale Chawaka kisiwani Unguja sasa hivi kama yungali hai anacheka kwa faraja. Kama kafa basi saizi anagonga cheers na Magufuli akimwambia asiwe na shaka, nchi ipo mikono salama. Mama Samia enzi za kusoma kwake hakusoma shule ya msingi moja tu. Chawaka alipita akahamia shule moja inaitwa Ziwani, iko kisiwani Pemba. Nako pia akapita, akarudi tena Unguja, ndipo akaseto na kumaliza elimu yake ya msingi katika shule ya Mahonda. Waliosoma na Samia alafu wamepoteza mawasiliano naye hivi sasa kama nawaona hivi. Kati ya mwaka 1973 na 1976 huyu mama alikuwa bize na masomo ya sekondari na hakusoma shule moja ya sekondari. Alihama shule mbili tofauti. Alianza na shule ya sekondari Ngambo iliyopo visiwani Unguja na baadaye akahamia sekondari ya Lumumba iliyopo Unguja. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, Samia Suluhu Hassan hakujiunga moja kwa moja na masomo ya chuo. Mwaka 1977 aliajiriwa kama mchapishaji katika serikali ya Zanzibar, ambapo alipanda mpaka ngazi ya kuwa afisa wa mipango serikalini, na ilikuwa ni kati ya mwaka 1987 hadi mwaka 1988. Wakati akiwa mtumishi katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Samia Suluhu Hassan alikuwa akijiendeleza kielimu, ambapo alisoma kozi fupi mbalimbali ikiwemo ya sheti ya takwimu kabla ya kujiunga na taasisi ya maendeleo na uongozi ya Mzumbe pale Morogoro, ambapo alihitimu stashahada ya juu ya utawala mnamo mwaka 1986. Kati ya mwaka 1992 mpaka mwaka 1994, Samia Suluhu Hassan alisoma stashahada ya uzamili ya uchumi katika chuo kikuu cha Manchester kilichopo nchini Uingereza. Kiu ya Mama Samia Suluhu Hassan kujiendeleza kielimu haijawahi kufika ukomo, kwani mwaka 2015 alihitimu shahada ya uzamili katika maendeleo ya uchumi ya jamii katika programu ya ushirikiano kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire nchini Uingereza. Samia Suluhu Hassan aliolewa miaka miwili tu baada ya kuhitimu elimu yake ya sekondari kule visiwani Zanzibar, na ilikuwa ni mwaka 1978 ambapo alifunga pingu ya maisha na Bwana Hafidh Ameir, ambaye wakati huo alikuwa afisa wa kilimo katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo wawili hao wamejaliwa watoto wanne, ambapo mmoja kati ya wanaye Wanu Hafidh Ameir aliyezaliwa mwaka 1982 ndiye anayefuata nyayo za mama yake, kwani ni mwakilishi maalum katika bunge la Zanzibar.
Samia Suluhu Hassan, mbali na kuhudumu serikalini tangu amalize masomo yake ya sekondari akiwa na miaka 16, alipata kufanya kazi na mashirika ya kimataifa, ambapo kati ya mwaka 1992 hadi mwaka 1994 alifanya kazi na shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula, ambapo alihudumu kwa nafasi ya afisa miradi. Mbali na kufanya kazi serikalini na katika shirika la Umoja wa Mataifa, Samia alipata kufanya kazi na taasisi zisizo za kiserikali kwa miaka karibu 10. Alijikita zaidi katika harakati za usawa wa kijinsia. Alijiunga rasmi na siasa mwaka wa 2000 wakati alipochaguliwa kwenye Baraza la Wawakilishi la Zanzibar kama mjumbe maalum. Kuingia kwenye siasa kuliifanya nyota yake kuanza kuchomoza katika medani za siasa na uongozi ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa afya, jinsia na watoto, uteuzi uliofanywa na rais wa kipindi hicho Aman Karume. Mwaka 2005 alichaguliwa tena kuwa mjumbe maalum na kuteuliwa upya kama waziri. Wakati huu alipewa Wizara ya Utalii, Biashara na Uwekezaji katika serikali ya visiwani. Mwaka wa 2010 alitia nia ya kuwania uwakilishi, ambapo alichaguliwa kuwa mwakilishi wa jimbo la Makunduchi huko Zanzibar. Nyota ya Samia ilivuka mipaka, kwani muda mfupi baada ya uchaguzi mkuu wa 2010 alichomoza kwenye baraza la mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuteuliwa na aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Kikwete kuwa waziri wa masuala ya muungano katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akihudumu chini ya makamu wa rais Mohamed Ghalib Bilal. Machi mwaka 2014 Tanzania iliingia kwenye vuguvugu la kubadili katiba yake, ambapo huko nyota ya Samia ilichomoza tena baada ya kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba mjini Dodoma. Bi Samia Suluhu Hassan alichaguliwa kwa kura 990 sawa na asilimia 74.6 na kumshinda mpinzani wake Amina Abdallah Amur ambaye alipata kura 126 sawa na asilimia 24. Itakumbukwa Samia Suluhu Hassan wakati wa bunge la katiba, kwani ndipo alipoanza kutabiriwa kushika nafasi ya juu zaidi ya kiutawala, ambapo mmoja wa wajumbe aliwaasa wajumbe wamfikirie Mama Samia kwa nafasi ya juu zaidi kwenye uchaguzi uliokuwa unafuata wa mwaka 2015. Nyota ya Samia Suluhu haikuwahi kuzimika wala kufifia, kwani Julai mwaka 2015 Dr. John Magufuli mara baada ya mpambano mkali ndani ya CCM uliompa ushindi wa kupeperusha bendera ya CCM kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huo, mbele ya wajumbe wa mkutano mkuu alimpendekeza Mama Samia kuwa mgombea mwenza wake, na hatimaye baada ya uchaguzi Samia Suluhu Hassan aliweka historia nyingine ya kupanda katika siasa za Tanzania kwa chama chake kupata ushindi kwenye uchaguzi mkuu uliomweka yeye katika historia nyingine ya kuwa msaidizi mkuu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya makamu wa rais. Mwaka 2020 aliyekuwa rais wa Tanzania John Magufuli, wakati akiomba ridhaa ndani ya chama chake ili apeperushe tena bendera ya CCM kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huo, kwa mara nyingine alimpendekeza Samia Suluhu kuwa mgombea mwenza wake, ambapo ushindi wa chama chake ulilinda historia ya Mama Samia. Tarehe 17 Machi mwaka 2021 akiwa mkoani Tanga majira ya saa 5 za usiku, mama huyu akaonekana kwenye kituo cha taifa akitoa habari ya kifo cha Rais Magufuli aliyekuwa akisumbuliwa na matatizo ya moyo. Pigo hilo la taifa la kuondokewa na kiongozi aliyefanya mapinduzi ya kiuchumi kwa muda mchache ndio pigo hilo hilo lililotoa agizo kupitia katiba Mama Samia atangazwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivyo ndivyo ikawa. Machi 19 mwaka 2021 mama akaapishwa na historia ya mwanamke wa kwanza kuongoza Tanzania ikawekwa. Taswira ya stara haikuwahi kubadilika katika muonekano wa mavazi yake. Sura yake ya upole na unyenyekevu ndio ambayo sasa inabeba taswira ya taifa hili la ukanda wa Afrika Mashariki. Sio kina fulani wakipata bachelor tu ya uhasibu basi hata lafudhi na mtindo wa mavazi unabadilika. Yaani mabinti wa siku hizi bwana. Alafu ukimuuliza role model wako ni nani, atataja vituko vitupu. Mama nidhamu imemfanya awe pale na hajawahi badilika katika stara. Sasa wewe jidai ndugu yako ni Kim Kardashian, utaendelea kukobolewa na kusagwa mpaka uchakae. Na kuheshimiwa utaheshimiwa na watoto wako tu, na ni kwa sababu tu umewazaa.
Mama Samia Suluhu Hassan anakwenda kuwa rais wa sita baada ya Julius Nyerere, Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete na John Pombe Magufuli. Huyo ndio Mama Samia Suluhu Hassan, kutoka kufanya kazi kama karani na sasa ndiye rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini ataifanyia nchi yake? Muda ndio una majibu sahihi. Mimi naitwa Omar Zongo. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.